Naitwa Francis Kaya, ni mkuu wa idara ya bima Tanzania Commercial Bank. Kama inavyokumbukwa, mwaka huu katikati, Tanzania Commercial Bank na Alliance Insurance tulizindua bima ya Nishike Mkono ambayo inawalenga watu au wana kikundi au wanachama ambao wameungana kwa pamoja kusaidiana katika mafao ya kifo. Hivi sasa tumepokea maoni, tumeboresha zaidi lile fao ambalo tulikuwa tunalitoa mwanzo, ambalo kuna lile fao ambalo tulitangaza mwanzo ilikuwa ni shilingi 2,000 kwa mwezi, kwa mwaka sasa shilingi 24,000, na ikiwa mwanachama atafariki anapewa milioni 5, na ikiwa mwanachama yule yule atafiwa na mwenza anapewa milioni 4. Tumeenda mbali, tumeboresha, na kwa upande tulioboresha ni upande wa wazazi na wakwe. Mfano sasa hivi mwanachama mwana kikundi akifiwa na mkwe wake tunatoa hadi shilingi milioni 1, na pia mwanachama yule akifiwa na mzazi wake tumeongeza pia mpaka kiasi cha shilingi milioni 1. Lakini hatukuishi hapo, tumeenda mbali zaidi, tumeongeza pia na kwa upande wa watoto. Ikiwa mwanachama amefiwa na mtoto wake wasiozidi 4, mtoto ambaye yuko chini ya miaka 21, tumeongeza fao lile na sasa hivi ni shilingi milioni 2 kwa kiasi cha shilingi 2,000 kwa mwezi. Kwa hiyo nitoe rai, nitoe wito, vile vikundi vyote ambavyo vilishajiunga mwanzo kabla ya uboreshaji huu ni kwamba watanufaika moja kwa moja na fao hili jipya bila kuongeza chochote. Na pia vikundi vyote vitakavyofuata baadaye pia vitanufaika moja kwa moja na fao hili bila kuongeza chochote. Nitoe rai tu na wito kwa wateja wetu, hata wale wasio kwa wateja, ya kuwa waendelee kujiunga na fao hili ambalo limekuwa kwa kweli limekuwa na msaada mkubwa sana kwa jamii. Tumeshapokea madai mengi ambayo tumeyalipa kwa siku zile ambazo tumeahidi ndani ya masaa 24 hadi 72, na watu wengi wanazidi kujiandikisha. Masharti ni yale yale, hayajabadilika chochote. Vikundi tunavipokea moja kwa moja, viwe vya kifamilia, viwe vya ndugu, viwe vya ukoo, viwe vikundi vya watu waliosoma pamoja, wanaofanya kazi pamoja, watu wanaotoka njia moja na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe tu wafike kwenye matawi yetu, wazidi kuwasiliana na sisi, na pia tumeandaa maswali na majibu ambayo yamekuwa sasa yakizunguka kwenye mitandao, wengi mtakuwa mmeshayaona, na pia katika matawi yetu maswali na majibu kienda utayakuta, na pia tayari tushajenga uwezo kwa wafanyakazi wenzetu wa kuweza kutoa elimu kuhusu hili fao. Niombe tu na niwahakikishie kabisa kuwa sisi Tanzania Commercial Bank na insurer ambayo tunashirikiana naye Alliance Life hatutawaangusha. Tulichoahidi tutatimiza ndani ya muda ule ule. Lakini pamoja na hayo yote, pia Tanzania Commercial Bank tunatoa bima mbalimbali nyingine ikiwemo bima ndogo za vyombo vya moto. Mfano sasa hivi bima ndogo ya gari binafsi, inaweza gari yako binafsi, kwa mfano gari ya kutembelea au gari ya taasisi ni shilingi 118,000 kwa mwaka. Lakini pia tunatoa bima ndogo kwa ajili ya vyombo kama bajaji na bodaboda. Mfano katika bajaji hii ya miguu mitatu ni kwa kiasi cha shilingi 141,600 kwa mwaka. Tunatoa pia. Lakini pia bima ndogo kwa ajili ya bodaboda hii tunaita ni ya miguu miwili shilingi 76,600. Lakini pia tunatoa bima ndogo kwa ajili ya magari mengine mengi, kwa mfano ya biashara haya. Kwa mfano gari inayoanzia tani 0 mpaka 2 shilingi 177,000, tani 2 mpaka tani 5 shilingi 236,000. Lakini pia tani 5 mpaka 10 tunatoa pia kwa shilingi 295,000. Kuanzia gari yote inayoanzia tani 10 kwenda juu ni shilingi 354,000 kwa mwaka. Na ikitokea gari lile lako ambalo au chombo chako cha moto ambacho kina bima ndogo na kimemsababishia matatizo mtu wa tatu au mtu baki, mtu ambaye hahusiki kabisa na gari lile, ni kwamba kuna fidia isiyokuwa na kikomo pale ambapo chombo chako kinamsababishia mtu, mfano amefariki au amepata ulemavu wa kudumu. Bima ndogo hiyo inatoa fidia ambayo haina kikomo. Na pia ikiwa gari hiyo hiyo imesababisha madhara kwa gari ya mtu mwingine au chombo kingine au nyumba ya mtu mwingine, bima hiyo italipa hadi shilingi milioni 100 kwa hasara iliyopatikana. Lakini haishii hapo. Ikiwa pia gari yako labda inatumika kubeba abiria au wanafunzi na kadhalika na kadhalika na ikasababisha matatizo, pia kuna kiwango ambacho hakina kikomo ambacho kinakuwa kinatolewa na hiyo bima ndogo, hususan pale janga linapotokea. Na hapa ndio muhimu hasa na lengo hasa na madhumuni ya chombo kuwa na bima ndogo. Kwa hiyo niwakaribishe tu Tanzania Commercial Bank, na hatutawaangusha. Sisi tukishirikiana na makampuni ya bima tutahakikisha kuwa kila mmoja ambaye amekata bima anapata haki yake ndani ya muda na kwa muda mchache zaidi. Kwa hiyo niseme tu ya kuwa ukiwa na bima kupitia Tanzania Commercial Bank una hofu inatoka na unapata raha. Nashukuru.
Ama wa hivi vikundi, je, vinatakiwa viwe vimesajiliwa ama tu ni washikaji wamekutana hapo wakaungana afu wakaja TCB, usalama wao unakuwaje?
Nashukuru sana. Katika vikundi hivi sio lazima kiwe kimesajiliwa. Tunachukua vyote, kuna vile rasmi na visivyo rasmi. Rasmi ni vile ambao unakuta tayari vina katiba na vina ile membership number, lakini hivi ambazo sio rasmi inaweza ikawa ni hicho cha kwa mfano cha WhatsApp, ama kikundi cha watu mliosoma pamoja, au mnaofanya kazi pamoja, au mnaokimbia pamoja, au mnacheza mpira pamoja, au mnaangalia mpira pamoja, kikundi chochote, au mnaofanya kazi katika eneo moja. Hivyo vyote tunavipokea, ni mradi tuwajaze zile fomu za maombi ya bima hiyo, na pia kuna fomu nyingine ambayo viongozi wa kile kikundi, naamini kila kikundi kina kiongozi, hata kama sio kikundi rasmi. Hata vile vya kawaida tu utakuwa kuna katibu, mwenyekiti na mweka hazina. Na wale wakishatambua tu kile kikundi na wakaleta ile michango yao, wote tunawahudumia. Shukuru. Binafsi ambaye yuko katika kikundi ni kwamba tunachokifanya ni kwamba akiwa tu na account Tanzania Commercial Bank, moja kwa moja anakuwa anapata lile mfano akitokea mwenye account amefariki, kuna hadi shilingi milioni 2 anapewa. Lakini akitokea pia huyo mtu binafsi ambaye yuko katika kikundi amefiwa na mwenza, kuna hadi shilingi milioni 2 anapewa. Lakini akitokea huyo huyo ambaye hayuko kwenye kikundi amefiwa na mtoto ambao wazidi 4 na wa chini ya miaka 21, kuna hadi milioni 2. Lakini katokea huyo huyo mtu binafsi amepata ulemavu wa kudumu unaotokana na ajali, kagongwa na gari, kaangukiwa na kitu, kang'atwa na mnyama, chochote kile ambacho kimemsababishia ulemavu wa kudumu, anapata naye pia shilingi milioni 2. Huyo ni mtu ambaye hayuko kabisa kwenye kikundi chochote, lakini sifa kubwa hawe tu na akaunti ambayo iko hai Tanzania Commercial Bank. Yes.
Kwa hiyo sharti ni kuwa na hata hao wana kikundi lazima wawe na akaunti.
Ni akaunti ya kikundi tu, lakini wale wanachama sio lazima. Akaunti ya kikundi inatosha.